Wa wilaya ya Kwimba jijini Mwanza, Ng'wilabuzu Ludigija amepiga marufuku wananchi katika kata ya Ngudu wilayani humo kutozwa fedha za gari la wagonjwa pindi wanapolitumia kubeba wagonjwa wao kwenda katika hospitali. Tuangazie taarifa hii na Adam Damian.
Ludigija amepiga marufuku hiyo wakati wa ziara yake ya kusikiliza kero za wananchi na kuzipatia ufumbuzi katika maeneo mbalimbali ya wilaya ya Kwimba, ambapo akiwa katika kata ya Ngudu, Ludigija amesikitishwa na kitendo cha wananchi kutozwa fedha ili kupata huduma ya gari la wagonjwa na kwamba hali hiyo haikubaliki kwa kuwa inahatarisha usalama wa maisha ya wananchi.
Ambulance sitaki mwananchi alipishwe kwenye huduma ya ambulance. Wananchi wanapokuwa wana matatizo, maana yake ile ni huduma ya dharura. Wakati huo mwananchi anahitaji huduma ya haraka. Kwa hiyo wananchi wahudumiwe na serikali ibebe huo mzigo ili tuweze kunusuru maisha ya watu kuanzia leo. Maanake niliambiwa watu walishaanza kuchangishwa 130,000. Sasa hii inaweza ikasababisha tukapoteza maisha ya watu bila sababu za msingi. Hakuna mtu anayetamani kupanda kwenye ambulance, anaingia mule kwa sababu imelazimu.
Katika hatua nyingine, mkuu huyo wa wilaya ya Kwimba ametoa onyo kwa wazazi na walezi wa watoto wenye tabia ya udokozi katika maeneo mbalimbali ya wilaya hiyo, kwa kuwa serikali haitowafumbia macho na watakumbana na mkono wa sheria.
Niwaombe, wakanyeni watoto wenu. Tunaenda kuchukua hatua kali. Tunataka tuchukue hatua ambazo zitakuwa ni mfano.
Awali, baadhi ya wakazi wa kata ya Ngudu wilaya ya Kwimba jijini Mwanza wametoa malalamiko yao mbele ya mkuu wa wilaya ya Kwimba Ng'wilabuzu Ludigija kuhusu masuala mbalimbali ikiwemo miundombinu ya barabara na soko, kero ya kukatika kwa umeme, upatikanaji wa sukari na kero ya udokozi kwa baadhi ya vijana wa kata hiyo.
Walifuatilia kujiridhisha kana kweli mimi nimefanya kazi na sijalipwa. Nililipwa mwezi wa kwanza tarehe 5 pesa yote. Ona, nashukuru sana.
Yaani wakina mama wanapata watoto wao wale wanaosoma darasa la kwanza, la pili, wanawasubiria kwenye majaruba hapo ili wawapitishe. Kwa hiyo hamna njia inayoelekea kwenye shule ya msingi ya Ngumo.
Kwa hiyo tunasubiri tu maelekezo ili iweze kutengenezwa.
Hata hivyo, majibu ya kero hizo yamepatiwa ufumbuzi papo hapo na mkuu wa wilaya ya Kwimba kwa kushirikiana na maafisa wa vitengo vyote akiwemo meneja wa TARURA, afisa ardhi, mratibu wa miradi ya REA kwa Kwimba na afisa biashara wilaya ya Kwimba, huku Ludigija akiendelea na ziara yake katika maeneo mbalimbali kutatua kero za wanakwimba. Adam Damian, Star TV.